Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado haujabonyeza neno subscribe, basi nikukumbushe na kukuomba kwa moyo mnyenyekevu kabisa, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikitimua vumbi siku ya leo tarehe 25 Februari mwaka 23 katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari mchezo kati ya michezo ambayo ilikuwa ikitazamwa na Watanzania wengi wapenzi wa soka ndani ya nchi ya Tanzania ulikuwa ni mchezo kati ya Vipers dhidi ya Simba, mchezo uliokuwa ukipigwa majira ya saa 1 katika uwanja wa St Mary's, ambapo Vipers alikuwa akimkaribisha Simba katika uwanja wao wa nyumbani, mchezo uliopigwa nchini Uganda ambapo Simba alikuwa ugenini. Tayari mchezo umeweza kutamatika na Simba kuibuka na ushindi wa goli moja na kuweza kuchukua pointi tatu muhimu kama mchezo wao wa kwanza wa kushinda, ambapo Simba wameweza kucheza michezo mitatu mpaka sasa kwa upande wa kundi C, ambapo mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Horoya na kukubali kichapo cha goli moja, huku mchezo wa pili wakicheza dhidi ya Raja Casablanca na kukubali kichapo cha goli tatu, na leo ulikuwa ni karata yao ya tatu au mchezo wao wa tatu ambapo ulikuwa unapigwa ugenini, ambapo Simba ameweza kuibuka na ushindi mbele ya Vipers katika uwanja wake wa nyumbani. Tayari msimamo wa kundi hili unaendelea kuwa mzuri kwa maana Simba anaendelea kutengeneza nafasi nzuri ya kuelekea na robo finali. Ikumbukwe majira ya saa 4 Raja Casablanca atakuwa akimkaribisha Horoya katika uwanja wake wa nyumbani. Horoya ataenda kukichafua Morocco akiwa anakaribishwa na Raja Casablanca kuzitafuta pointi tatu au kuendelea kupoteza pointi tatu mbele ya wababe hawa wa kundi C. Kumbukwe mpaka sasa kundi C linaundwa na timu nne ambapo kuna Vipers, kuna Simba Sports Club, kuna Horoya pamoja na Raja Casablanca, na mpaka sasa msimamo wa kundi uko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Raja Casablanca akiwa na pointi 6, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Horoya akiwa na pointi 4, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba akiwa na pointi 3, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na Vipers ambaye atakuwa na pointi 0. Mpaka sasa msimamo wa kundi hilo huko kama hivyo. Ikumbukwe leo hii Simba wameweza kupata ushindi kupitia beki wao Enoch Inonga baada ya mpira wa faulu kutengwa na kudumbukizwa katikati ya ndani ya 18 na Moses Phiri kuiweka kichwani kujaribu kuitia kimiani, lakini Enoch Inonga akakutana nayo na kuweza kuiunganisha moja kwa moja katikati ya mabeki na kuitia nyavuni na kuweza kuwapatia Simba goli la kuongoza kuendelea kutafuta pointi tatu katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambao ni mchezo uliokuwa na tension kubwa, mchezo ambao Simba walihitaji kushinda kusudi waendelee na hatua nyingine ya makundi, kwa maana mpaka sasa walikuwa kwenye wakati mbaya sana. Mchezo wa kwanza waliweza kupoteza, mchezo wa pili waliweza kupoteza, na mchezo wa tatu ndio ulikuwa ni karata yao. Hivyo wameweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo yanaendelea kuwapa nafasi ya kuendelea na safari ya kuitafuta robo fainali katika michuano hii ya klabu bingwa katika msimu huu wa 23 kuelekea 24. Kama ni mara ya kwanza unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi nikuombe na kukumbusha hapo chini kuna neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, basi nikuombe naomba ubonyeze neno hilo, lakini pia usiache kuturn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngose Brand. Until next time, bye bye.